Makala haya ya Kurunzi tutakuwa tunakuletea makala mapya kuhusiana ambayo inasema Ifahamu Uchina. Kwa hivyo katika makala haya ya Kurunzi Mashinani ama katika taarifa hizi za Kurunzi Mashinani tutakuwa tunakuletea makala ama kitengo kipya cha Ifahamu Uchina, na hii leo tunakujuza kuhusu siku ya Qingming ambayo ni siku Wachina huwakumbuka wafu. Wakati wa kumbukumbu hizo, raia hawafagii tu makaburi ya babu zao, bali wakati huo taifa zima wakumbuka mashujaa waliofariki kwa ajili ya nchi ya China. Vile vile ni muda ambao watu hufurahia kuwasili kwa majira ya joto almaarufu spring na kuwa karibu na mazingira ya asili. Katika makala maalum ya Ifahamu China tunakujuza kwa nini Wachina wanadhamini siku ya Qingming. Hebu tizama.
Siku ya Qingming ambayo mwaka huu ni tarehe 5 mwezi wa 4 ni siku ya Wachina kuwakumbuka marehemu. Katika mapumziko haya sio tu watu wanafagia makaburi ya mababu zao, bali pia ni wakati wa taifa zima kuwakumbuka mashujaa waliofariki kwa ajili ya taifa la China. Vilevile ni muda wa watu kufurahia majira ya spring na kuwa karibu na mazingira ya asili. Wakati huu hali ya hewa inaanza kuwa ya joto taratibu, miti inakuwa ya kijani na maua yanachanua. Hivyo ni wakati mzuri wa kutoka kwenda kufurahia mazingira ya asili. Ili kuadhimisha pamoja siku ya Qingming, tunakuletea shairi la Kichina liitwalo Qingming pamoja na la Kiswahili linalohusu marehemu.
Nani binadamu yule adumuye, anayeishi milele maishaye, jenezani asilale alulie, kaburi liko mbele, sikimbie. 清明，唐·杜牧。清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。借问酒家何处有？牧童遥指杏花村。
Mvua ya manyunyu yanyesha siku ya maombolezo. Watembea kwa miguu wamejawa na huzuni njiani. Je, baa inapatikana wapi ili kuondoa huzuni zao? Kuna mchunga ng'ombe anaelekeza kwenye kitongoji katikati ya maua ya aprikoti.
Na mtazamaji, mambo kama hayo unayopata wapi kwengine isipokuwa hapa hapa ndani ya KBC Channel 1, kipindi ikiwa ni Kurunzi Mashinani. Nimekuambia kwamba tutakuwa nakujuza za humu nchini katika kaunti zote 47 na pia sasa kimataifa. Hii leo tulikuwa tunajua tunajifunza ama tunakumbushana tu kuhusiana na siku hiyo ya Qingming ambayo ni siku ambayo raia wa Uchina huwakumbuka mashujaa wao na pia kufagia makaburi ya babu zao.